Nilikuwa namuunga mkono rafiki yangu aliyetumwa kuongea Kisukuma hapa, nikamwambia tuko wengi, lakini acha mimi niongee Kisukuma kidogo, maana makamu mwenyekiti tuingie hapa anaongea Kinyaturu tu. Ana msemo wake mzuri, anasema kwamba titi la mama ni tamu sana hata kama ni la mbwa. Naitwa Askofu Mwanamapinduzi na Suguma wengera itilima mloba Sukuma abinge Chadema bamana baba mwadela eminza mlemhala pakunu bagosha mgochola aki. Sasa mwize kuno mwezuye Chadema itiwa kwetambate amengwana mabaya sana awafilisa basukuma pia ba habe habe gwe kwa CCM kutili bukoli ya ngoso ya mbeba una mhala nsambo no mwinga nsambo no mzukulu nsambo na gikulu nsambo ye wemwabe telemele CCM biya masambo ayo desu yeki Chadema abana mhala bagatumia galugoko gagiki angu chene tola masanzu ke ponya go yo mlongo tangu chene abagikulu ruhage bugali bupyo bugali tolaga manu angu chene tolage mnangu gete muzugo we butimu gedo gisukuma. Basi samahani sana mheshimiwa. Ndugu zangu wengine mnisamehe, nilikuwa najaribu kuongea na ndugu zangu Wasukuma. Acha niwatafune vizuri sasa. Kwanza tukatie umeme kwanza ni failure. Paka hapo shafa nini? Wameeleza kwamba hata bena. Makamu mwenyekiti utanisamehe tu leo. Sasa mimi niongee kidogo tu kwa sababu tumsikie makamu mwenyekiti Mheshimiwa Lissu ana mengi ya kutuambia. Lakini waambie ukweli, CCM ni kama ukoo wa samaki mmoja ambaye ana masharubu, mnamfahamu? Anaitwaje? Kambale, sio? Mtoto wa Kambale sharubu. Mwinga wa Kambale, kijana wa Kambale, mzee wa Kambale. Ndio CCM sasa hivyo. Kiwe kibalozi sharubu, mwenyekiti wa kitongoji sharubu, mwenyekiti wa kijiji, kadiwani, kamkurugenzi, mkuu wa wilaya. Huelewi nani ni nani. Vimekaa kiujanja ujanja na wizi wizi tu. Kama hujanielewa nikuongezee ukoo mwingine, ukoo wa panya Mbela. Ukoo wa panya, ndugu zangu, panya ni mwizi kuanzia mtoto mdogo mpaka mzee. Na ukicheka na panya kama umeweka karanga ndani ya nyumba, utaambulia maganda. Uweke sukari, panya analamba. Weke mahindi, panya anakula. Weke karanga. Ukicheka na panya hutapata kitu. Nawaambia CCM ni panya. Tunafahamu wazi kazi kubwa ya serikali kwanza ni kuleta ustawi wa wananchi wake, lakini mbili, kusimamia rasilimali za nchi ziwe salama na mipaka yake. Tatu, kutoa huduma za kijamii kama barabara, afya, elimu. Alafu kingine kutoa ajira kwa vijana.
Niambieni ndugu zangu hapa Isuna, hawa jamaa wameweza kwenye sekta gani? Kwenye afya hovyo, barabara hovyo, mashuleni kilio. Sasa niwaambie kazi yao sasa hivi. Wamefeli kwa kazi hiyo. Sasa kazi wanaifanya sasa hivi, kazi ya kwanza wanaifanya kwanza ni kukopa. Kazi kubwa ni kufanya nini? Ni kukopa. Yaani kazi ambayo wameiweza tangu Mama Samia aingie madarakani kukopa. Ameingia deni la taifa lilikuwa trilioni 60. Tumeambiwa juzi kwenye bajeti bungeni deni ni trilioni 91. Kaongeza trilioni 41 ndani ya miaka mitatu. Wakati ndani ya miaka 60 deni ilikuwa trilioni 60. Yaani kila mwaka ilikuwa trilioni moja moja. Yeye sasa hivi kila mwaka almost trilioni kama 14 kila mwaka. Nchi inauzwa haiuzwi hapo? Kumbuka napokopa hapo wanaweka rehani mbuga zetu na mashamba yetu. Alafu anapokopa sio kwamba atalipa yeye, utalipa wewe na mwanao. Unacheka, utalipa. Kwa deni lilofikia sasa hivi kila mwananchi adaiwa 1,400,000. Utalipa. Hawakudai kwamba njoo ulipe, hawakudai hivyo. Ila wanachokifanya wao, wanapandisha bei za vitu. Wanaweka ushuru kwenye nguo, ushuru kwenye sukari, mpaka kwenye sindano, kwenye beriti. Kwa unalipa huku juu unalipa. Maisha yanakuwa magumu kwa sababu tumepanda bei, kumbe ni kwa sababu kulipa deni kubwa la taifa. Kwenye bajeti wanalipa kila mwaka, bajeti hii trilioni 20 wanalipa madeni, wakati mahitaji yenu na matumizi yenu mmetengewa trilioni hata 10 hazifiki vizuri. Tutafika kweli hapa? Ndo kazi wanao wanaweza hiyo. Wanapokopa hivi, wanachokopa hicho kinaenda wapi hamwambiwi. Yaani kazi yao ni kukopa na kuiba tu, matumizi ya hovyo.
Kweli.
Wanaongeza matumizi ya serikali, wanagawanya mawizara kupeana ulaji tu. Tulikuwa na wizara ya fedha na mipango, si nakumbuka vizuri? Wagawanye kama fedha nyingine, mipango nyingine. Na nauliza watu wa Isuna, mama wa Isuna mzuri, unawezaje kupanga mipango ya nyumbani kwa nini wakati unajua kuna shilingi ngapi baba atatoa? Yaani wewe unapanga mpango mtakula dagaa mchana wakati baba hujajua atatoa shilingi ngapi kweli? Wangeweka pamoja idara ya wizara ya mipango na fedha. Kwa hiyo unapanga huku unajua na shilingi ngapi, sio? Sasa huku anapanga hajui mwenzao na shilingi ngapi huku. Si ni ulaji tu huo? Lakini wananchi huko wanakamuliwa tu. Magari ya milioni 500 wananunua, vikao vya hovyo hovyo. Kazi alionayo serikali iliyobaki sasa hivi ndugu zangu ni udalali wa rasilimali zetu. Wanauza vitu vyetu, wanafanya dalali. Dalali sijajua ni Kinyaturu nini maana dalali. Ningetamani mnielewe dalali. Yaani dalali ni kwamba yeye hana kitu, unaelewa? Yaani yeye ni mtu wa katikati. Yaani yeye kitu sio cha kwake, anamtafuta mnunuaji, anamwelekeza shamba lilipo, wakifanya biashara wawili wale, yeye anapewa cha kwake. Unaelewa? Sasa serikali hii ni serikali ya kufanya udalali kwenye rasilimali zetu. Wanauza mbuga za wanyama, wanauza misitu, wanauza bandari, wanauza airport, wanauza kila kitu. Nafikiri wanaanza kuwaza kuuza ziwa Victoria, kuuza mlima Kilimanjaro, kama mmeanza kuwaza kuuza kisiwa cha Mafia. Wakimaliza hapo na nyie mnauzwa. Hautaki nini? Ikiuzwa ardhi wewe nyongeza tu. Tena anauziwa Mwarabu. Mwarabu aliwahi kufanya biashara tu huko nyuma, mnafahamu ninyi, sio? Kwa hiyo wewe ni nyongeza kwenye ardhi ikiondoka, wewe ni nyongeza tu. Anaulizwa, mama, umeniuzia ardhi ya Isuna, hawa niliwakuta anawafanyaje? Anaambia, babu, utajua mwenyewe, wabebe wapeleke, hao nimekuongezea.
Wewe huuzi lakini wewe ni nyongeza. Kazi yao kubwa ni kukamua wananchi. Halafu wananchi wenyewe mmechoka hivi ndugu zangu. Maisha yenyewe ndo haya, sio? Nalima jembe kwa mkono, na mfua mifuo kidogo. Hali hiyo inabadilika. Unapata chakula kidogo kwa ajili ya familia yako. Michango inamwagwa ya kutosha. Nimekuja kuongoza sala toba leo nyinyi watu wa hapa. Muokoke tena. Michango iliondoka imerudi tena. Wekeni mikono juu, nimalize. Na wapiga sala toba nyingine hapa. Mliokoka mmerudi nyuma tena. Weka mikono juu, asionyeshe mkono mchawi. Mkono juu. Weka mkono juu bwana. Wewe umekuja kuloga hapa, sio kama kuja hapa basi umekuja kwa ajili yetu hapa. Nisikize mimi sasa. Unashindwa kumsikiza mpaka askofu anataka kufanya nini? Hebu weka mkono juu. Rudie maneno haya. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, kuanzia leo naikataa CCM na mambo yake yote. Kuanzia leo naikataa CCM na mambo yake yote. Naichagua Chadema. Nitaipigia kura bure bila malipo yoyote, ili wanitumikie bila kuwalipa chochote. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Isuna mmeokoka. Asanteni sana.